Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea tiba ya ugonjwa wa kifafa. Tiba ya ugonjwa wa kifafa kwa kutumia dawa aina tisa. Kwa kutumia dawa aina tisa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dawa ya kwanza inaitwa mbapa. Dawa ya pili inaitwa mfutambula. Dawa ya tatu inaitwa miegea. Dawa ya nne inaitwa mgada. Dawa ya tano inaitwa mfubata. Dawa ya sita inaitwa mpumbula. Dawa ya saba inaitwa msisi. Dawa ya nane inaitwa msambila. Dawa ya tisa ambaye ni ya mwisho inaitwa mtobo. Dawa zote hizi zinapaswa kuwa za unga kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila dawa unatakiwa ukusanye kiasi cha vijiko 7. Dawa zetu zote ziwe za unga, kila dawa iwe ni vijiko 7. Baada ya kukusanya dawa zako vijiko 7 kwa kila dawa, utaichanganya vizuri iingiliane, hiyo dawa iingiliane iwe ni kitu kimoja. Kisha utaitumiaje? Utatumia vijiko 3. Mchanganyiko wa dawa yako utatumia vijiko 3. Utachemsha na maji nusu lita kwa muda wa dakika 10. Moto wa wastani, usiwe ni wa chini, uwe ni moto wa wastani kwa muda wa dakika 10. Baada ya hapo, dawa yako utatumiaje? Kwa mtoto mdogo, kwa mtoto atumie kiasi cha kikombe cha kahawa, kiasi ya kikombe cha kahawa kutwa mara 2. Mtu mzima atumie kikombe cha chai kimoja kutwa mara 2. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huo ugonjwa wa kifafa utakuwa ni wenye historia, utabaki historia kwa mtumiaji wa hiyo dawa. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.